Kikubwa katika siku ya leo ni wanamtandao tumeamua kuwa na warsha ya pamoja na viongozi wa dini kutoka taasisi mbalimbali za kidini Tanzania, na kikubwa zaidi ni tunaamini nguvu na nafasi walionayo viongozi wa dini katika masuala mazima ya malezi, lakini kikubwa zaidi ni katika masuala mazima ya ustawi wa mtoto wa kike Tanzania. Na kwa siku ya leo tumeamua kuwakutanisha viongozi wa dini kwa pamoja na mtandao tuweze kujadili kwa pamoja namna ya kuweza kuhakikisha kwamba ustawi wa mtoto wa kike unaendelea kuwepo katika nchi yetu, lakini kikubwa zaidi ni kuja na mikakati inayotekelezeka, mikakati ya pamoja ya kutokomeza ndoa za utotoni Tanzania na ambayo zimekuwa zikiathiri watoto wa kike kwa kiasi kikubwa, ukizingatia kwamba nchi yetu imekuwa ikitajwa na jumuiya ya kimataifa, lakini na katika bara letu na hata katika tafiti zinazofanyika ndani ya nchi zikionyesha ukubwa wa tatizo la ndoa za utotoni, lakini pia mimba za utotoni ambazo zimeendelea kukithiri katika maeneo mbalimbali hususan vijijini. Kwa hiyo tunaamini kwamba viongozi wa dini hawa kutoka mikoa mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali wana nafasi kubwa. Kwanza tunawatambua viongozi wa dini kama walezi katika jamii na wanakutana na wafuasi wengi kwa wakati mfupi, na pia hata ukizingatia baadhi ya migogoro ambayo inatokea katika jamii au katika ngazi ya familia, viongozi wa dini tumeona wakisimama kama wasuluhishi. Kwa hiyo tunaamini tunapoendelea kufanya kazi na viongozi wa kidini, dini mbalimbali na kuandaa mikakati ya pamoja inayolenga katika kutoa ulinzi kwa mtoto wa kike, tutaifikia jamii ambayo inaheshimu na haki za mtoto wa kike Tanzania. Kwa hiyo kikubwa leo ni hicho, na tunaamini kwamba kwa yanayoendelea kufanyika katika mkutano huu, katika warsha hii, tutakuja na mikakati mizuri ambayo inaweza ikapelekea kupunguza zaidi tatizo la ndoa za utotoni Tanzania, kwa sababu viongozi wa dini wamedhamiria kuendelea kupigia kelele swala hili, lakini kikubwa zaidi viongozi wa dini kwa nafasi katika mafundisho yao wanaahidi kuendelea kutoa elimu kwa waumini wao kuhusiana na athari ya ndoa za utotoni na umuhimu wa kumthamini mtoto wa kike na kumpa fursa za elimu mtoto wa kike. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia viongozi katika hamasa ambao wataipata na elimu ambayo watakayoitoa katika mafundisho mbalimbali, itafikia ile dhamira kubwa ya serikali ya kuhakikisha kwamba jamii inakuwa, tunaishi katika jamii ambayo inazingatia haki na utu wa mtoto, hususan utu wa mtoto wa kike. Tunazidi kutoa rai na wito kwa viongozi wa dini mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, bila kujali sehemu walizopo, kwamba tunapozungumzia swala la ustawi wa mtoto wa kike tunazungumzia utu wa mtoto wa kike ama utu wa mtoto, na tunapozungumzia masuala ya utu hatuzungumzii dini ya mtoto, tunazungumzia utu na haki ya mtoto. Kwa hiyo natoa wito wangu kwa viongozi ambao wameweza kufika na ambao hawajaweza kufika kuwa mstari wa mbele kuendelea kuhamasisha jamii, kuhamasisha waumini kuhusiana na masuala mazima ya haki na ustawi wa mtoto wa kike.